Sema papilo tosha change gia new kama fashion.
Nipo shega nimewaka ama stable nimependeza ni za kwangu ziendane. Au bisho kama Balenciaga kwa afu
Baba Lao TV bora, Baba Lao.
Ya, inakuwaje mzazi?
Salama.
Kama kawa.
Fresh tu.
Ya, tuko hapa media tumekubahatisha, tunataka kujua maana promotion zimezidi kabisa kwenye ngoma yako mpya ambayo tunaisikiliza ya Style. Unaweza ukatuambia inatoka lini?
Ya, nafikiri ngoma ya Style video inatoka Jumamosi tarehe 21, cause nafikiri itakuwa ni tarehe 21 hivi. Ya, najua hivyo. Cause ningependa niwashukuru tu media zote kufika hapa na kwa kuja kutuhoji kuhusu video ya Style. Yeah.
Okay, na labda hapo hapo kabla nisije kukata kauli. Tukiangalia sasa hivi kuna video ambayo iko trend hapa nyumbani kwetu ambayo inafanya vizuri hapa hapa camp hadi Bongo huko imeingia na imeuza vizuri hadi tofauti na Bongo. Kwa hiyo tuseme imeenda international. Labda kwa video ambazo tunategemea kuipata ya kutoka Vibration pale, labda itakuja kupindua mnavyoona ninyi kama ninyi. Maana anayejua kitu anachokifanya na anaikiamini ni yule ambaye amekifanya kwanza. Labda tungetaka mtu ahakikishie kitu kimoja. Je, hiyo kitu ambacho mnataka kuachia siku ya kesho itakwenda sokoni au ndio itaishia hapa hapa nyumbani?
Ya, kikubwa ni promotion na support yenu, cause najua mimi naamini video ni kubwa sana. Kwa video ni kubwa sana cause kufanya vizuri ni mategemeo ya gisi watu watapokea video. Ila naamini video itafanya vizuri.
Okay,
Yeah.
Sawa, labda hapo hapo tunajua muziki hapa nyumbani unao ushindani mkubwa sana kwake Balenciaga. Kwa maandalizi ambayo umejitwalia katika wimbo huu hapa kuweza kutengeneza video tarehe 21 tunakutana nayo. Kwa upande wenu nyie maandalizi yalikuwaje na mnategemea kwamba mapokezi yatakuwa vipi?
Ya, nafikiri mapokezi ni makubwa sana kiasi kwamba kitu ni kikubwa, so naamini kazi itakuwa ni kubwa sana kiasi kwamba tumefanya kitu ambacho ni tofauti sana. So unajua ukifanya tofauti lazima iwe kubwa. Yeah, na naamini kitu yani kitu kitakuwa ni kubwa sana tukiachia yeye.
Unaweza ukatuambia gharama ya hii kazi yako, location imekugharimu shilingi ngapi? Maanake naona kabisa ni kitu cha kujidaia kabisa.
Nafikiri kwenye gharama inaweza kufika kama kitu cha M2 nahisi. M2, yeah.
Na ukiangalia MB kwa mazingira ya nyumbani kabisa ni pesa ndefu, parefu kabisa, tofauti na wasanii ambao wameendelea kidogo huko Bongo. Kwa hapa nyumbani kwetu labda tuseme mnajisupport ninyi kama ninyi au kuna mkono wa mtu ambao anawaunga ili kazi zifanyike?
Ya M2 hapa cha kwanza ni hela ndefu kiasi kwamba sisi hatuwezi kutoa hela kama hiyo. Ya, tuna support, tuna bosi, tuna manager, kitu kama hicho.
Na kulingana na mujibu wa maelezo, kulingana na nyimbo ambayo mmeandaa hivi karibuni, ambayo ni video ambayo inatakiwa kwenda kutoka, na ni video ambayo inasadikika ni kali sana. Ni changamoto zipi ambazo mmezipitia mkiwa mnaandaa video yenu hiyo?
Kwenye changamoto siwezi kumbuka, maana sijui kama tupata changamoto kubwa. Japo ila nakumbuka kuna tiki fulani hivi tumeandaa sisi, la sema haijakamilika, maana kuna vitu vilikosekana pale. Kwa hiyo ni changamoto pia. Na.
Okay, game yetu imeshaingia kwenye competition tayari. Kuna mmoja ambaye ametokea kuwa the one. Sasa hapa kuna mtu mbili, sema Shoba, sema Balenciaga, unaimake nini? Unaimake vibration, mtu mbili. Swali linakuja, hii ngoma ya Style kabisa ndo ngoma ambayo kwenye galeri yako umeona kabisa hii ndo ngoma nataka niachie ili nivunje nguvu ya hii ngoma iliyo hit ambayo inaitwa It Is My Time kutoka kwake Nyago. Ha?
Niseme sisi hatufanyi muziki wa mashindano.
Yes.
Ya, tufanye muziki yaani kupush kazi yetu. Sio mashindano. Sisi tumeachia kazi, nafikiri iende tu, tunalenga vyetu sisi. Yeah.
Okay, labda nisiwe mnafiki kidogo, ningetaka tuzungumzie swala moja. Baada ya ngoma It's My Time kufanya vizuri kuingia sokoni, Nyagomane amezunguka kwenye media kubwa kubwa hapa nyumbani kwetu. Alianza na media mama ambayo ni Millard Ayo, yes. Alianza na Ayo pale, baada kutoka Ayo wengine wakamfuata wengi sana. Lakini hivi karibuni ametoka na nili Crown Media pale, ameulizwa kuhusu wasanii wenzake hapa nyumbani kwetu, akawa ni mtu ambaye hataki kutaja taja majina, labda tuseme Vibration ndo wakiingia town huko, je, mtasahau mlipotoka au ndo mtakwenda kupeleka mziki wa nyumbani kimataifa zaidi?
Yeah. Sema nyumbani ni nyumbani tu. Mimi hata nifike mbali huko lazima nikumbuke huku. Si unajua? Siwezi kusahau huko bro. Yeah.
Sijui kwa Shoba ile limekaaje hilo swali hilo hilo.
Yo, lazima nikumbuke cause nyinyi ndio mnatufanya nani tuende huko, cause lazima tukumbuke tu. Yeah.
Labda
Na gisi gani ambapo tayari mshafanya video nyingi, hii imekuwa ni video ya aina gani kufuatana na ama mtupatie tofauti kati ya video ambazo mshagazifanya hapo awali na hii hapa ambapo mtakwenda kupost hivi soon?
Hii video cha kwanza ni video kubwa, alafu imegharamika sana tofauti na video zote ambazo tushazifanya. So hapa ni video ambayo imegharamika hela nyingi sana kiasi kwamba ni video kubwa. Yeah.
Labda kwa upande wa video yenu hapa Style, tutarajie kuona kwamba location ni za hapa nyumbani au ni za nje?
Yeah, fikiri hapo kuhusu location ni hapa hapa, ila kuna utofauti sana. Yaani utofauti kwa maana ukiona utaona hawa watu wameenda mbali, ni hapa hapa, ila imefanya utofauti tu ni idea za director ko akaficha ficha mama nani.
Tupende pia kufahamu kwa sababu majority na kwa asilimia kubwa track kutoka Vibrations mara nyingi ana direct Spy na Raban. Kwa hapa mahome ni Spy, lakini nje ni Raban. Kwa nini mna target sana kwa Spy na sio madirector wengine, wakati tunao madirector wazuri ambao wanaweza kufanya kazi nzuri na kuwapeleka mbali?
Ya kwanza kikubwa Spy hapa kwetu ni director mkubwa, anafanya kazi vizuri cause na Spy tunaelewana naye sana, tunaelewana naye sana cause na ndio maana tunafanya kazi naye sana tu, kivipi tunaelewana naye sana. Yeah.
Okay, vizuri sana. Labda nisukate kauli tena. Kuna kauli ambayo alisema mwana hip hop ambaye ni Young Killer, alisema kwamba vizuri havitaki pupa, vinataka simple. Yaani kumbuka kipindi cha nyuma hapo kuna clip ambayo nilikutana nayo, sijui ilikuwa Manara TV. Yes, walinganisha ninyi ma vibration na Mondi pale, kuna picha ambayo iliwekwa pale. Sijui alikuwa ni ma vibration au alikuwa sio ninyi. Na niseme tu kazi zenu zinazidi kwenda viral, zinazidi kwenda mbali. Na nikiangalia ili tupate ladha ya Nigeria hapa Tanzania, Tanzania nzima mimi naipata vibration. Labda ndoto yenu kubwa sana kwa style ambayo mnaenda nayo, ambayo mnaruka nayo ni kwa kina nani?
Yeah, kikubwa kwanza Vibrations tuna tagi mbali sana tofauti na hapa cause kwenye high level tuliongea tu, yani visi zetu zenyewe zinazungumza. Cause high level tulitagi mbali, tufanye kazi na Asake na Victon cause ni mbali sana, ila support yenu ndio itasababisha sisi tufike huko.
Na labda ningetaka kidogo, sorry kidogo kwa kuwasumbua, ningetaka tu kidogo, maana tunajua ninyi watu ambao mnafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo tungetaka mashabiki wapate ladha ya style kidogo tu, freestyle kidogo hapo, mwachie kidogo, tunajua wavaibuke kidogo, au sio?
Yeah. Shoba kila siaga kila sema papilo tosha change gia new kama fashionista vibration to the world kasha bless God style yetu so ya kudownload hakuna kama sie palalala gangsta boy boy. Yeah.
Ah, mbona mzee baba yupo kimya au sauti haijakaa vizuri siku ya leo?
Au kwenye hii hayupo?
Bro, me anytime sauti hivyo vizuri tu kila siku.
Basi testi basi hata na kingoma chochote ambacho nakikubali ya kwenye asubuhi ya leo, asubuhi ya ingova hii.
Nipo shega nimewaka ama stable. Nimependeza nina swaga artist wa vibration. Oluwa yeah yo. Oya Spy Genie take me photo. Wana ndoto tufanye promo. Hadi pisikali wawe joto. Wakeshe kunisifu nyoko. Oshaga, Balenciaga. Yeah.
Wakeshe kukusifu nyoko eti. Ah bana, unatisha sana.
Bwana Vibrations kwa Balenciaga na Shoba Shoba. Bwana, tunakutana na ujumbe pale kwa Shoba kupitia style yenyewe, anasema kwamba Vibration bwana, hatutaki kufananishwa na hawa. Ni kwa nini hamtaki kufananishwa na wasanii wengine hapa home?
Kwa maana cause tuseme style yetu yenyewe inajieleza kwa watu cause yaani ukisikia ladha kama na hii utaona moja kwa moja unasema Vibrations, na ndio maana tunasema vibration to the world cause ni style yetu wenyewe tumeanzisha wenyewe, cause lazima tuseme vibration to the world.
Afu Gadi tayari amebless.
Yeah.
Bwana, mnafanya muziki mzuri, kwanza hongereni kwa hilo.
Yeah, asante sana, asante.
Sasa nikiangalia kazi zenu mnazozifanya ni kama Afrobeat, na tukiangalia kazi zenu zinaenda sana na zinasikika. Labda mkija mkapata opportunity ya kwenda huko mambele, mkapata watu wanataka kwa manage mfanyie kazi huko mjini. Nikiangalia Nyagomani aliambiwa kwamba akiamie kwanza kule Dar es Salaam afanye kazi kule, akasema kwamba yeye atakuwa anafanyia kazi hapa kambini. Ukipata opportunity ya kwenda huko, mtakubali kubaki kule au mtafanya tu muziki hapa kwetu?
Ya ile kwanza kuhusu kwenda kubaki huko da inategemeana na sehemu yenyewe. Kwa sababu unaweza kufika kule tena ukazima, watu wakasema vipi udogo ameenda amekaa huko, kumbe mwisho amezima. Kwa hiyo lazima mikakati ipangwe vizuri na mtu anatakiwa afanye kazi, akienda na anaenda. Yeah.
Sawa, na kulingana na hii nyimbo ya Style ambayo mmeiandaa, mnajua mnafanya kitu mkiwa wawili. Ni nani aliyetoa idea ya hii nyimbo kiasi kwamba mpaka sasa hivi mnahisi inaweza ikaja kuchukua nafasi ya kwanza? Nani alitoa idea ya hii nyimbo ili muitengeneze na mfanye kitu kikubwa kati yenu nyewe wawili? Mwenye idea ni nani?
Idea ni sote, tulitoa idea sote cause inaweza katoka idea kidogo afu mwingine akamalizia, ila idea kubwa style sisi kutengeneza ngoma style ilikuwa ni kutokana na tuambie watu sasa kama sisi ni wakina nani. Cause sisi ni vibration, tuna style yetu. Tuna kwanza kwenye kuvaa na uimbaji pia. Tuna style yetu, kwanza ndio tukawaambia pale style ipo, Shega amewaka, this nani Balenciaga, vibration to the world. Kwa ni style yetu ile, na ndio maana tumetafuta idea kama hiyo.
Ya kazi inaitwa Style na video ipo coming soon on road inakuja. Sasa tunataka tuulize, maana zile pigo zilikuwa sio za kawaida kabisa, na kwa mazingira yetu nahisi ni kitu kimoja incredible, sio rahisi kupatikana. Nani amesimamia upande ule wa design na kupata style kama zile tulizoziona?
Ya kuhusu designer ni madogo fulani hivi na brother wame design anaitwa Thanos na mdogo wangu anaitwa nani, anaitwa Chumba Boy. Yeah, cause wame design pale na brother ametengeneza nguo na ngoma ikatoka vizuri.
Okay.
Yeah.
Nje na video au nje na shooting unaweza kabisa ukatoka na style kama zile, make ile ni motivation, ni style ambayo inatakiwa itumike hapa kwetu, na sisi ndio maana mmeitoa. Unaweza ukatoka siku moja uka round nayo hapa kwetu.
Yeah, naweza nikatoka kwa sababu ile tayari ishakuwa vibration style.
Yes.
Kwa mtu amevaa vile ujue ni vibration style. Yeah, ujue ni style. Yaani ukiona pale Balenciaga shoba shoba yule, yeah. Kwa hiyo ni style yetu, lazima tuchomoke. Naweza nikatoka naye hapa na nikatoka nayo hapa nikaenda sokoni fro. Kwa ndio hivyo.
Na kama vibration style, ni style gani ambayo vibration kama vibration hawawezi kutoka nayo mpaka dunia inaisha?
Ni kuvaa nguo ambayo imebana. Yaani hiyo ni niue.
Kwa nyie ni wazee wa kujiachia kabisa, wazee wa kupunga upepo.
Unani yaani tunajiachia cause lazima tujiachie. Style yetu hatuwezi tukavaa tena nguo za kubana. Yeah, cause hiyo haipo.
Na watu wanasema kwamba wana vibration, wanakaa kama mapacha mapacha hadi kwenye staili za kuvaa, nikicheki hadi kwenye sikio kuna hereni hapo mwanangu. Labda hii issue ya upacha inatokana na nini?
Yeah, so pacha sema ni vile tu tunafanya kitu kubunifu. Yaani unajua watu wakiwa wawili kuna vitu lazima waendane. Na ndio maana kuna watu ambao mkikaa sana kama marafiki unakuta mbona mmefanana? Kwa ni ile kukaa muda mrefu. Kwa hiyo tunajikuta sisi wawili tumefanana kihivyo.
Na pia tunazoea kwa mazingira nyumbani kwetu, wasanii wakiwa bado wanajitafuta, wanafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na upendo mkubwa wakiwa bado wapo kwenye kundi moja. Lakini ikifikia sehemu ya kutoboa sasa, stage ya kutoboa ya mafanikio, pesa unaiona hiyo hapo kwa mbele, ngumi zinakuwa za kutosha. Labda vibration tutegemee siku moja kuwa hivyo au ndo?
Ya kitu kwa kwanza vibrations ambavyo tunaepukana navyo ni tamaa. Kwa tamaa tunaepukana navyo, kwanza tamaa yenyewe inaumiza, tamaa inafelisha mtu. Kwa hiyo ukikuwa na tamaa, yani ukiendekeza tamaa mbele unafeli. Na kwa tamaa ndio inaweza kusababisha tukatengana hapa. Yeah, ni
Na pia vile vile na swali kidogo kwa Msela hapo. Naona ametupia cheni fulani yenye msalaba mkubwa, amemvaa Yesu shingoni, yani ametosha hapo. Labda hiyo ngoma unaichukua kwa shilingi ngapi mzee baba?
Ya, hii hapa ni swaga tu kawaida, hapa nachukua 70,000.
70,000.
Bwana hapo Vibrations. Hivi ni ushauri gani ambao ukiletwa hapo hamwezi kukubali kabisa kupitia muziki?
Au ushauri ni ule ambao unajua kila mtu ana ladha yake, utasikia hapa ni madogo hawa wamezoea sana kila ngoma mapiano, kila ngoma mapiano. Kwa hiyo wanakuwa wanafanya vitu ambavyo ni no. Maana kila mtu ana ladha yake, utasikia udogo amapiano, sijui dogo kila siku amapiano, simfanya hata nani, simfanya hata afrobeat. Dogo mbona yani tukichange si afrobeat dogo, wote mmechange dogo, mbona kama mnakoka vigeugeu dogo, imekuwaje? Mbona mueleweke dogo zangu? So inakuwa ni kitu ambacho iko no sana. So
Okay, swali linakuja kama hivi kutoka Vibration, na hapa kwetu kuna manguli wengine mliwakuta na wengine wanakuja nyuma yenu. Ni msanii au wasanii gani wawili tu ambao mnahisi hawa wako mbele yetu sisi Vibration kimafanikio na kikazi pia?
Ya cha kwanza niseme kwa hiyo issue si underground. Kwa hiyo si underground, kuna wengi tu ambao wapo juu sana sisi. Ni wengi sana. Kiasi kwamba hata nikiwataja ni wengi sana. Yeah.
Tupende kwanza kufahamu sababu, kwa sababu Vibrations Katika Spade Beat anapatikana hapa nyumbani bwana. Ilikuwa ni kila track kutoka Vibration lazima Spade ahusike. Leo hii hapa Spade hayupo, tumehamisha makao kwa To Say WhatsApp. Tutegemee kuona kwamba mtachange ladha kwamba kwenda kwa producer mwingine au paka pale atakapotoka tena To Say kwenda sehemu nyingine tena.
Ya niseme kuhusu production, yani ngoma nyingi sana zipo kwa Tusei. Kwa hiyo kwa Speed Beat ilikuwa ni kuupload kazi tu. Kazi ambazo tulikuwa tuna upload zilikuwa zinahusika sana kwa Speed, ila ngoma ambazo ni nyingi sana za Tusei toka kitambo sana kabisa.
Utofauti labda kwa ile kutengeneza nyimbo kutoka kwa Spade na kwa To Say WhatsApp, utofauti wenu umeona uko wapi?
Utofauti ni mwingi. Sijua sisi yoga tunafanya tukiimagine hii ngoma ambayo anaiweza sana ni Tusei, tunaenda kwa Tusei. Yeye hapa ambaye anaweza sana ni nani? Speed Beat, tulikuwa tunamfollow Speed, kitu kama hicho.
Ushauri gani umewahi kupewa na producer ukaufanyia kazi, au ushauri gani ambao umepewa na producer ukaona usiwezi kufanyia kazi kabisa kwa sababu nikifanyia kazi lazima nitapotea kwenye game?
Acheni sifa. Yeah. Acheni sifa bro. Ndio ambayo ni
Na ni kitu gani cha tofauti ambacho mnaona ni mistake ambazo watu wanazifanya au wasanii wenzenu wanazifanya, mkiwa kama Vibration mnaweza mkaja kukisaisha hivi karibuni?
kuhusu
Kitu gani ambacho unahisi waliowatangulia, sawa, mnaona kama vile hichi kitu wanakikosea kukifanya, na mkiwa kama Vibration hicho kitu kinawaumiza, ni kitu gani ambacho kikubwa ambacho mnahisi mnaweza mkaja kukibadilisha hivi karibuni?
ni vitu vingi naviona kiasi kwamba kuna wasanii ambao wapo hapa kwetu hivi. Kwa hiyo wanazoea sana kitu kama kiki. Zile kiki sijui wanachambana sana kwenye interview, so wanaamini kwamba wakifanya hicho ndio kitu ambacho kitawakuza. Kwa hiyo inakuwa ni matusi kila muda, sijui hivi, sijui hivi, sijui hivi. So hicho hapo kitu ambacho yani ni legend afu yani legend ambaye anafanya hivyo anakuwa kama ananikera sana, yani ananiumiza sana kitu kama hicho. Yeah.
Okay, labda swali lingine kwa wana Vibration, hususan ili swali linakuhusu wewe mzee baba. Hivi ni demu wa aina gani ambaye wewe kama wewe huwezi kutoka naye kwanza?
Balenciaga mimi cha kwanza uga na make na dem cha kwanza, yani akili zake na za kwangu ziendane. Au bisho kama Balenciaga kwa alafu akili zake ziwe kama zangu. Kwa bila hivyo mimi siendani naye.
Okay, labda mzee baba nirudi kwako na wewe. Ukiwa tayari upo ghetto na demu, ni kauli gani akikwambia uishi naye?
Hayo masuala ya wanawake cause mimi waga hainiingilii sana. Kwa mimi nawaza kazi sana, nafikiria hiti nifanye hiti niende high level cause nafikiria cause kwanza fikiria wanawake hizi siwezi kupatia jibu sasa hivi.
Kwa kwenye swala zima la mahusiano ambao hujui hata yanahusiana na nini haupo kabisa.
Sasa hivi sipo kabisa.
Labda moment ngumu ambao mlizipitia katika maandalizi ya wimbo wenu hapa Style na wimbo ule ambao ulikuwa ni High Level ambao mlikwenda kufanya remix na Afrozaga. Tunataka tujue moment ngumu ambao mlizipitia kati ya huo wimbo na ule. Ni wimbo upi ambao ulikufanya upitie katika nyakati ngumu kabisa ukasema da, mpaka nafikia hapa kutengeneza wimbo kuna namna nimehangaika kweli kweli?
Ya, kikubwa ni design za nguo cause nguo ilitusumbua sana kupata sample kama zile vitambaa nini, cause ilitusumbua sana mpaka kukamilisha kuhusu masuala ya mavazi. Ilitusumbua sana, ilichukua muda sana. Yeah.
Labda swali moja kwa Vibration, tarehe ambayo mmetangaza kuachia kazi yenu, pia tunajua kabisa msanii Bellamy Muka naye katangaza kuachia albamu yake. Hivi hamhisi kabisa kama kutakuwa kuna mwingiliano ama watu hawataipokea kwa makubwa kama mnavyotegemea nyinyi?
Cause mimi siangalii nani anatoa ngoma au Diamond au Asake, mimi naangalia mimi kama mimi. Cause nataka tu watu siku hiyo wasikie ladha yangu. Vibration wamefanya kitu tusikie ladha Vibrations. Yeah, mimi sio
Project zipo nyingi bwana. Vibration ili tuweze kuwapata nyie kwenda kwenye party mkaperform, huwa inagharimu kiasi gani hivi ili watu iwe rahisi kuwapata?
Sisi kuwapata inakuwa ni kutupata sisi sijui maeneo kama kwenye party au vipi. Perform yani inakuwa tu ni phone tu. Sio gharama sana, ni phone tu tunafanya blessing.
Kwa mara ya kwanza nashuhudia performance yenu ilikuwa ni Valentine Day maeneo haya hapa. TikTok bwana, ili vibe kinoma sana. Nilikubali sana kazi zenu. Labda mbali na ile pale performance ambayo mlienda kuionyesha ile siku ya tarehe 14 Valentine Day, kuna performance nyingine ambayo tayari mmekwisha kuifanya?
Amna, sema ile pale kwa the first hiyo. Yeah, the first kabisa hiyo. Yeah.
Labda siku ile ya Valentine Day ni kitu gani ambacho mnakimisi sana ambacho mnahisi mlikifanya siku ile akitoka kitu kikatokea tena?
Pale sijamisi kitu maana kwa sasa hivi napata vikubwa zaidi ya pale. Yeah.
Shoba Shoba, napenda sana mtu anayeniheshimu. Kwa nini?
mtu ambaye ananiheshimu cause lakini naona yani huyu mtu nikimwambia kitu Anawahi mbio, anatekeleza mapema kuliko nakwambia kitu unaniwekea ubishi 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 ubishi. Ah, siendani na wewe seriously.
Bwana Balenciaga, ukileta hizi hapa wala hatukai sehemu moja, ni mambo gani haya?
Ni ujuaji, ndio waga staki ujuaji kabisa.
Na labda watu wangetamani kujua Vibration kama Vibration wana uwezo wa kuongea lugha ngapi?
Vibration tunaongea lugha moja tu, ni Kiswahili. Kwa hiyo English inakuwa ni ujuaji hata kwenye nyimbo, ujuaji akili nyingi sana.
Yeah.
Ila tunaongea lugha moja Kiswahili.
Yeah, na labda hapo hapo Vibration mkiwa invite pale Wasafi, labda ni ngoma gani ambayo mtahisi labda mtaiachia hapo siku hiyo ambayo mtapewa invitation ya kwenda pale Wasafi?
Hapo kwenye Wasafi inatokana na kazi ambayo imetupeleka kule. Kama ni style tunapita na hiyo style. Na kama ni nyingine tunapita nayo hiyo hiyo.
Ya, tukiangazia mjini kule watu mpaka sasa hivi wanajiuliza maswali kwamba tunatolea wapi vifaa ambavyo tukifanya kazi kama audio inatoka vizuri, video inatoka vizuri. Wanajiuliza maswali tunatolea wapi vifaa kipindi ambapo sisi ni wakimbizi.
Yeah, swali ni nyingi sana kiasi kwamba hata wakimbizi wanaweza kupata vitu kama hivyo. Sio kitu. Kwa hiyo watauliza sana, lakini hapa si kuna watu na wana blessing nyingi, wanaishi. Kwa hiyo lazima iwezekane.
Kupitia wimbo wako, fahari yako ipo wapi?
Kupitia wimbo wangu wa
Namna unavyofanya wewe unajihisi fahari yako ipo wapi yani?
Kuhusu wimbo gani au wimbo wangu tu wa Vibration?
Aina tu ya wimbo ambao unaofanya.
Balenciaga mimi ni mtu ambaye cha kwanza napenda vibe, napenda vibe sana. Kwa hiyo mimi muziki wangu na yaani mimi nakuwa napita na vibe. Yeah, cha kwanza ni vibe.
Okay bana, kama unavyoona tulikuwa na wana Vibration tukizidi kuvaibuka hapa, au sio? Ni sehemu fulani hapa ni O ya tatu media kama zote, kama unavyocheki mic hapa, zingine nataka kukimbia. Wanakuambia kwamba kaa ready wewe kama shabiki wa Vibration Music, wanataka kuachia jiwe. Ni siku ambayo mtoto watu tuma dukani. Kwa wewe kama shabiki wa music ya nyumbani kwetu hapa, usisahau kutembelea platform yao ya Vibration, subscribe, share, like na comment, kwa sababu rafiki yako asikose. Sitaki maswala ya kuambia kwamba nitumie ngoma WhatsApp mwanangu. YouTube imekaa pale kwa sababu yako, lakini unapokwenda YouTube kutafuta Vibration, kuwa makini, maana matapeli ni wengi sana. Pale ni mjini, maduka mengi sana, magari mengi sana, afu ukizingatia hujatoka bado. Oya we, tukutane siku nyingine kwa matukio mengine. Ulikuwa nami Zenshen kutoka Zen Family na wanangu wa faida sana, sitaweza kuwataja wote. Bye bye.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.